Bwana Yesu asifiwe. Ningependa tuendelee na mada ya kusudi la maisha yako, na leo tungevuka kwenda kuongelea upekee wa kila mtu. Mungu kamuumba kila mtu kipekee, yaani hakuna mtu anayefanana 100% na mwingine. Hata mapacha wa kufanana, kuna vitu ambavyo wanatofautiana. Hiyo ni kwa mtazamo wa kimwili, lakini pia kwa mtazamo wa kiroho, Mungu amemuumba kila mtu kuwa unique. Kwa kila mtu ana upekee wake, hata kama atakuwa anafanana na mwingine kwa baadhi ya vitu, lakini kila mtu ana upekee wake katika uumbaji. Maana yake nini? Maana yake kila mtu ameumbwa kwa kusudi lake tofauti, lakini lengo kubwa kabisa ni la kuukamilisha mwili wa Kristo, kuukamilisha ufalme wa Mungu. Kwa Mungu kamuumba kila mtu tofauti, lakini kwa kusudi la kukamilisha, kwa kusudi lililo kubwa. Tusome katika Mithali sura ya 16 mstari wa 4. Anasema, Bwana amefanya kila kitu kwa kusudi lake, naam, hata wabaya kwa siku ya ubaya. Kuna watu wanasema wabaya watafanyika kuwa kuni, kuni za kuchomea watu wengine siku ya mwisho. Ni mzaa tu wanaotumia huo, lakini kila mtu kaumbwa kwa kusudi lake, uniquely, yuko tofauti, hafanani na mwingine, hachukui nafasi ya mwingine, hana haja ya kushindana na mwingine ili kuweza kuyatimiza makusudi ambayo Mungu amempa katika maisha yake. Kuna tendency ya kugombania fursa. Unajua kiuchumi, kidunia, katika elimu ya dunia tunasema resources ziko scarce, yani rasilimali huwa ni pungufu, zinakuwaga chache kuliko matumizi, kuliko uhitaji. Kwa ni, na kuna kanuni nyingine ya mwana sayansi moja ilikuwa inasema only the strongest survive, yani tu wale wenye nguvu ndio wanaweza kudumu, wanaweza kustahimili. Ukiangalia hizo falsafa au nadharia za kidunia, inaonekana kwamba lazima upambane ili uweze kuwashinda wengine, ndipo utafanikiwa. Sasa katika Mungu hakuna hicho kitu. Kufanikiwa kwako au kutimiza kwako makusudi ya kuumbwa kwako hapa duniani hakutegemeani na kumshinda mtu mwingine, hakutegemeani na wewe kujilinganisha na mtu mwingine, kwa sababu wewe ni tofauti kabisa na yule mtu mwingine. Mungu amekuumba wewe tofauti na mwingine, lakini wewe na yule mwingine mnajicomplement, yani mna complement, mnakamilishana. Nichukulie mfano wa mke na mume. Mungu alivyoumba mke na mume, alivyoumba ndoa, alivyoumba ile familia, yani ndoa, akasema mwanamume anahitaji msaidizi wa kumfaa. Kwa hiyo akamuumbia mwanamke ili huyu mwanamke awe msaidizi wa mwanaume. Sasa ukiangalia hilo neno la msaidizi unaweza ukalichukulia vibaya kwamba msaidizi labda ni dhaifu kuliko yule anayemsaidia. Lakini angalia vizuri, msaidizi maana yake ana uwezo zaidi, anamkamilisha yule anayemsaidia. Kwa hiyo mwanamke ana uwezo zaidi, yani yuko bora, ana kitu kikubwa zaidi ya alichonacho mwanaume katika muunganiko wao, na bila ya yeye mwanaume hajakamilika. Kwa hiyo mwanamke anamkamilisha mwanaume katika ndoa. Na katika kujifunza kwetu tutaona makusudi tofauti ambayo Mungu aliyaweka, na kusudi moja kubwa kabisa ulimwenguni ni kusudi la ndoa. Na ndio maana kwa adui anatamani sana Yaani anaharibu ndoa kwa bidii zake zote. Yaani anatumia resources zote anazoziiba kwa watu ili kuharibu ndoa, kwa sababu kwenye ndoa hapo Mungu ameweka kusudi lake la ajabu sana. Tutaona tutakavyozidi kuwa tunaendelea. Kwa hiyo kila mtu ameumbwa tofauti na mwingine, lakini wanakamilishana. Kwa hiyo si lazima tu iwe kwenye ndoa. Ile nimetolea mfano ambao ni mfano mkubwa wa kwenye ndoa, lakini kuna maeneo mengine, kwa mfano kwenye kazi, kwenye biashara, unajua wazi kwamba wewe huwezi kufanya kila kitu. Unahitaji mtu mwingine ili uweze kukamilisha kile unachokifanya. Ndio maana makampuni yanaajiri, kwa sababu hayawezi kufanya kila kitu bila ya kuwa na watu wenye skills tofauti kuweza kukamilisha vile ambavyo wanatakiwa kukamilisha. Kwa hiyo ni kitu cha muhimu sana ujue kwamba umeumbwa una upekee, lakini una mchango wako katika maisha unayoyaishi na watu wengine. Na kuongezea mstari mwingine hapa wa Galatia sura ya 3 mstari wa 28 ambao unasema, hapana Myahudi wala Myunani, hapana mtumwa wala huru, hapana mtu mume wala mtu mke, maana ninyi nyote mmekuwa mmoja katika Kristo. Yaani katika Kristo hakuna tofauti. Hakuna mzungu, mtu mweusi, mtu wa njano au mtu wa bluu. Hakuna. Katika Kristo wote ni level moja. Hakuna mwanamke, hakuna mwanaume, hakuna mtu mume wala mke, hakuna vyeo katika Kristo. Kila mmoja ana nafasi sawa na mwingine. Kila mmoja ana fursa sawa na mwingine ya kutekeleza kile ambacho Mungu alimuumbia kukitekeleza hapa duniani. Kwa hiyo kwa nini sasa mtu mwingine anatekeleza, mwingine hatekelezi? Ni kwa sababu ya vipaumbele ambavyo watu wanaviweka. Vipaumbele labda vinakuja baadaye, lakini ni kwa sababu ya kutokujua. Watu wengine hudhani kwamba kwa sababu wao ni watu wa rangi fulani hawawezi kufanya vitu fulani. Tena wanapenda sana kuongelea mambo ya rangi. Kuna ndugu mmoja alikuwa anataka kuoa, akanifuata akaniambia nimuombee ili aoe. Alikuwa mtu mzima kweli kweli, yani mtu ambaye alishavuka wakati wa kuoa. Nikamwambia okay, hiyo mbona rahisi tu. Tunaomba, unataka kuoa, unataka mwanamke uoe? Ndio. Haya. Kwa hiyo tukakaa chini, tukamaliza hapo, tukaomba, amen, tumemaliza kuomba. Akaniambia, mtumishi, hujanielewa wewe. Nikamuuliza, sijakuelewa vipi tena? Anambia, mimi bwana sitaki kuoa ngozi nyeusi. Ngozi nyeusi ni shida sana. Yaani nishawahi kuoa mimi ngozi nyeusi ilinisumbua sana. Nikashangaa, nikasema aisee. Kwa hiyo ulitaka, maombi yako yalikuwa ni nini? Akasema bwana, mimi maombi yangu nataka kuoa mzungu. Na sio maombi tu, yani nataka wewe unisaidie kunitafutia mzungu uoe. Najua una watu wazungu nafahamiana nao huko. Wewe nenda kaongee nao, waambie kuna Mwafrika huku anataka kumuoa mzungu. Sasa hiyo ni dhana potofu sana, yani ambayo watu wengi sana wa ngozi nyeusi wanaizingatia, eti kwamba labda wazungu ni bora kuliko Afrika, kwamba ngozi nyeupe ni bora kuliko ngozi nyeusi. Yaani hiyo dhana sijui ni nani aliyowadanganya, kwa sababu sio kweli. Ukienda kuishi kwenye hizo nchi zao utakuta watu wana matatizo, watu maskini, watu wana shida, wanakosa amani, watu wamevunjika, yani ni broken people. Utawaonea mpaka huruma, utawaonea mpaka huruma, kwa sababu hawana, wamepoteza mwelekeo kwenye maisha. Wanaishi maisha desperate, maisha ambayo Wewe ukipewa kwa siku moja huwezi kuyaishi. Yaani wamechanganyikiwa, wanaelekea mahali ambako wewe usingeweza kuelekea. Wewe hapa Afrika una faida kubwa sana, unaishi maisha ya bonus kabisa Mungu amekupa. Unaishi maisha ya bonus. Ya hizo fujo walizonazo huko, huo yale zahama walizonazo kule, wewe huna huko Afrika. Kwa hiyo wazo hili ambalo Waafrika wengi wanalo, eti kwamba kwa sababu mimi ngozi nyeusi basi mimi ni duni kuliko wengine, yani ni wazo ambalo mimi napingana nalo 100% of the time. Yani 100% sikubaliane na hilo wazo kabisa. Mungu, kama Mungu amekuumba wewe, amekuwekea kusudi wewe, usisingizie ngozi. Usisingizie ngozi tena saizi, kwa sababu tena mtu anaweza akasema, si unajua sisi tulilaaniwa, Mungu alitulaani. Nitakusomea hapa kwenye, ukisoma katika Wagalatia sura ya 3 mstari wa 14, anasema Kristo alitukomboa kutoka katika laana ya Torati. Mstari wa 13 na wa 14. Alitukomboa kutoka katika laana ya Torati. Mtu mwingine atasema, ni laana ya Torati tu ndo alitukomboa. Torati ndio mwongozo wa kila kitu, mwongozo wa kipi ni chema na kitu kipi kibaya. Kwa hiyo ukilaaniwa kwa laana ya Torati, maana yake laana zote zinakwenda huko, zinafuatana na hiyo laana ya Torati. Kwa kama Kristo alitukomboa na kutoka katika laana ya Torati, shida yako ni nini? Kuna watu ambao maisha yao yani ni watu tegemezi, wanawaangalia wengine, wanawaangalia wazungu, wazungu vipi? Yani wewe una uhusiano na wazungu wote unisaidie. Kuna mtu aliwahi kusema, au kuna msemo maarufu sana huku Tanzania zamani, wakati huo sisi wenyewe pia tulikuwa tunataka kwenda kuishi Ulaya huko. Kusema bora nizaliwe mbwa Ulaya kuliko kuzaliwa mtu Tanzania. I say, yani kama kuna laana sasa, huyo mtu ndo anajilaani mwenyewe sasa. Mungu popote pale alipokuweka, ukijua kusudi la maisha yako popote pale, uwe kijijini, uwe hapa mjini, uwe mbali au uwe karibu, umejua kusudi la maisha yako ambalo Mungu alikuumbia, ukaanza kulitimiza lile kusudi. Neno la Mungu liko wazi hapa, anasema hapana Myahudi, hapana Myunani, hapana mtumwa wala huru. Hata kama wewe ni mtumwa, yani mtumwa kama mfanyakazi, unafanya kazi kwa wengine ili upate kipato, lakini umejua kusudi la Mungu kwenye maisha yako. Hapo unapofanya kazi utasababisha mabadiliko kwenye maisha ya watu na maisha yako, kiasi kwamba utapata matokeo makubwa ambayo wale watu hawayategemei. Watataka kukaribia, watataka kujua siri ya mafanikio yako. Shida tu, unajua kusudi la maisha yako, unajua kwamba wewe umeumbwa maalum kabisa, wa kipekee. Mungu hakuumba mtu wa ovyo ovyo. Mungu hakumuumba mtu yoyote ili aje kupoteza muda tu hapa duniani. Alikuumba kwa kusudi maalum ukiwa wa kipekee. Kila mmoja ni wa kipekee. Haijalishi rangi yako, haijalishi kabila lako, haijalishi sehemu ulipo sasa hivi. Kama upo jangwani huko jangwani, unafanya kusudi la Mungu kwenye maisha yako, huko jangwani utachanua na kustawi sana. Watu watatoka mjini watakufuata huko jangwani, kwa sababu umestawi. Wapi? Jangwani. Hakuna kisingizio. Hakuna kisingizio. Kama ni una kisingizio, basi umejitungia mwenyewe na unajisababishia mwenyewe laana. Tutaendelea katika kipengele kinachofuata, tuone mambo mengine yanayohusu kusudi la maisha yako, ili ukitambua, ukilijua, anza leo kulifanya lile kusudi la maisha yako. Kama hujui, muulize Mungu, kwa nini uliniumba? Kwa nini naishi hapa duniani? Utaanza kuona matokeo ambayo hukuyaona huko kabla.